Cha mwisho twende mbele tumalize, ni kipengele cha kupiga chabo. Piga chabo, hata Mtume Muhammad siku moja alipigwa chabo. Unashangaa? Alipigwa siku moja. Siku moja na yeye alipigwa nini? Alipigwa chabo. Sasa kupiga chabo ni, nadhani naeleweka nikisema hivyo Ni watu hawana habari ndani, alafu wanatafuta kile kisehemu ambacho ni cha nini kile. Hii wanazuoni wamegawanyika vigawanyo viwili kwa mawazo. Kipengele cha kwanza wanasema kwamba idha raa ahlu dari ahadan yataliu alaihim, mtu akiona, mtu uko ndani akiona kuna mtu anampiga chabo, sawa, katika tundu la mlango, basi ukachukua kitu, fata'ana ahaduhum ainahu faqala'aha, akachukua mojawapo kitu akachoma lile jicho lake akalitoa lile, au sivyo? Bwana, unaona jamana, wewe za mazao huyu pumbavu, ngoja, au sivyo? Ukachukua nini ule spoku, au sivyo? Spoku sinajulikana eh? Chukua spoku ile basi ukachoma. Basi kwa madhhabu ya Al-Imam Shafi na Al-Imam Ahmadi asema lau fuqiat ainu, lau latobolewa jicho lake, fahiya hadar, itakuwa ni bure, meleke, hutolipishwa kisasi, kwa sababu amekuja kukuvunjia hadhi yako na heshima yako, hutolipizwa kisasi wala kisasi, maana ni hadar, ni bure, damu ni bure na hakuna kisasi. Umeelewa? Isipokuwa al-Imam Malik na al-Imam Abu Hanifa wao wanasema utatoa thamani ya lile jicho, au sio? Kwa maana ya kwamba utalipishwa kidogo, arshi wanaitwa arshi, kama ni thamani kulingana na jicho au kisasi, na wewe utobolewe. Hao ni mawazo wanazuoni ngapi? Lakini yaliyo na nguvu ni mawazo ya kwanza, kwamba ukitoboa sawa sawa, wala haina. Hili latoka wapi? Hili latoka kwa Nabii Muhammad, iliyopokewa na Sahali, asema mtu mmoja italaa fi juhrin, siku moja alichungulia katika kijishimo, fi babi Rasulillah, katika mlango wa Nabii Muhammad. Hebu angalieni watu walivyokuwa na adabu kwanza, kwenda kuchungulia kwa mtume. Hivyo unanionaje? Kama mtume alipigwa chabo, sisi tutapona kweli? Hapa tulipo Sheikh Abdu, Sheikh Omar, tutapona? Lakini pia hapo utaratibu wa mafundi, wekeni milango vizuri, madirisha vizuri, msiache nyufa nyufa, nayo ni matatizo mengine. Kwa hiyo mtu alikwenda, alipokwenda kwele pale, basi na Mtume Muhammad akiwa na midra. Midra ni aina ya chanuo hivi la mbao hivi, yurajilu bihi ra'sa. Faqala lahu Rasulullah, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia. Baada ya pale alipotoka mtume hakujua, baada yake akaja akafahamu, akasema lau a'lam, lau ningelijua, annaka tanzur, kwamba wewe unatizama, kunitizama mimi, la ta'antu bihi fi ainika, basi ningechoma bihi, kwa kitu hicho, katika dhamiri imerudi katika kilichotajwa, ningechoma hilo jicho lako. Innama ja'ala Allahu al-idhna, Mwenyezi Mungu amejalia zile hodi, au sivyo? Zile kupisha hodi Mwenyezi Mungu amejalia min ajli albasari, kwa ajili ya nini? Ya macho. Kwa hiyo kama ningejua na nilivyokuwa ndani kwamba unanipiga chabo, basi mimi ningefanyaje? Ningelikutoboa jicho lako. Tena angalia maneno aliyotumia, lau a'lamu annaka tanzur la ta'antu bihi, sawa, ningekuchoma jicho lako. Mwenyezi Mungu atupe husnul khuluqi ya Rabbi, atupe tabia nzuri. Kwa hiyo mkifanya hivyo, fanya hivyo, la'allakum, ili nyinyi tattaqun, ili mpate tattaqun, kukumbuka ubora wa hilo, fasirini hivyo ili mpate kukumbuka ubora wa nini? Wa hilo. Fa in lam tajidu fiha ahadan, msipomkuta hapo yeyote, fala tadkhuluha, msiingie, hata yu'dhana lakum, mpaka mruhusiwe. Mkimkuta mtu hayupo, basi msiingie mpaka mruhusiwe. Na hapa ikiwa na maana, aya haikuja fa illam, aya haikuja fa illam tara ahadan, au aya hapo haikuja kwa namna nyingine, imekuja fa illam tajid, fa illam tajidu fiha ahadan, Msipomkuta yeyote, kwa maana inaweza ikawa yupo ndani wewe humuoni, au inawezekana kukawa hakuna mtu yoyote. Usije ukaanza kusema si viatu naona hivyo, hodi hodi wa jamani humu ndani. Na hilo la kuhimiza amelikataza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata yu'dhana lakum, msiingie mpaka mpewe ruhusa. Wa in qila lakum, na mkiambiwa irji'u, rudini, farji'u, rudini. Na hilo ni sawa, usikasirike. Ukija kwangu sema hodi bwana, baadaye kesho. Kama ni sisi hatusalimiani eh? Jamani. Bwana ni mimi fulani, mwambie na mimi nimeshakuelewa ni wewe kesho. Qur'an imeruhusu. Kwa sababu ulilonalo huko ndani yeye halifanyi nini? Halijui. Na nyinyi ni watu wazima mnaelewa, au sivyo hivyo? Huwa azka lakum, hilo ni bora sana kwenu nyinyi. Azka hapo ikiwa na maana ya tazkia ile. Umeelewa eh? Hilo ni bora zaidi kwenu nyinyi. Wallahu bima ta'maluna alim, Mwenyezi Mungu yote mnayofanya anajua vizuri. Mwenyezi Mungu anajua vizuri yote mnayofanya.